Sisi tumefanya gospel na hatujaja kuchekesha wala hatujafanya vituko.
Okay.
Kwa hiyo utofauti huko hapo. Sisi tumekuja kuimba serious music wala hatujaja kumchekesha mtu.
Okay.
Hatufanyi comedy blaza.
Kwa maana kwamba
Comedy waachia kina Gatuso, akina Kifaru na wenzao ambao wanafanya nao kazi kama hivyo, yeah.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Kitu kimoja ambacho nafurahi ni kuona naendelea kukaa na afya yangu, kwa sababu wako watu ambao mpaka sasa hivi hatuko nao. Wengine wametuacha mwezi wa 5, wengine wametuacha mwezi wa 6, wa 7, mpaka sasa hivi mimi niko hai. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mwezi nikukumbushe tu kwamba tarehe 31 kuna bonge moja la show, lakini tarehe 28 kuna ugawaji wa tuzo za Trending Nyarugusu Award. Utakuwa wapi? Usikose. Kikubwa ni kutafuta kadi yako tu ili uweze kujumuika pamoja na wale washikaji ambao watakuwepo siku hiyo. Lakini tarehe 31 pia kuna bonge moja la show la Nyaru Vibe linawajumuisha wasanii wote. Utakuwa wapi siku hiyo? Ni 5,000 yako moja tu, unakuja unatisha na sisi, unapendeza ile kinoma noma. Karibu tena, niko na Israel Kyanga na Lomasi ambao leo nimeona niwanyapie location ambako wanashuti video challenge ya nyimbo ambayo inaitwa Nimokanya. Inaitwa Nimokanya?
Nilimukanya.
Nilimokanya. Yes, kwa Kiswahili ni kwamba ninashukuru, ndo maana yake hiyo. Karibu tuendelee kupiga hizi story hapa mpaka mwisho, mpaka baadaye sana. Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera ni hashtag kubwa ambayo sitaki kuitaja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Ama kawa.
Tunamshukuru Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina blaza.
Sogea kidogo. Sawa.
Sogelee mic vizuri.
Mwaka huu bwana kuna mambo mengi sana. Tunaona vijana hasa nyie waimbaji wa gospel mmechangamka sana zaidi ya ilivyokuwa hapo awali. Wengine wanatangaza kuachia nyimbo, mara wengine wako location. Of course, mmeona nini katika mwezi huu? Nianze hapa kwa Israel.
Ya, nafikiri mwezi huu ni wa kipekee na mwaka tunaoanza ni wa kipekee.
Sawa.
Ya, na ni lazima watu wote wajitume kufanya kazi. Ya, kwa sababu bila kazi watu hawali blaza.
Upekee wake ni nini?
Upekee wake ni kwamba watu wamechangamka.
Okay.
Watu wamechangamka si kama miaka mingine. Yes.
Na kwa nini mnachagua kila inapofika mwezi wa 11, 12 mnataka kuimba nyimbo ya kumshukuru Mungu? Inakuwa vipi na nini ambacho kinasababisha wewe kabisa unaandaa nyimbo kama na hizi?
Kitu kikubwa Mungu ambacho anapendezwa nacho haswa ni kushukuru pamoja na kumsifu.
Okay.
Kwa Mungu anataka sana kusifiwa kuzidi kitu chochote.
Okay.
Kwa ndio maana tunakuwa tunajituma sana kumsifu Mungu kila mwisho wa mwaka, na si kila mwisho wa mwaka tu, hata mwanzo wa mwaka tunamsifu Mungu.
Okay.
Yes.
Hii ni mara ya kwanza kushirikiana na Lomas ambaye anatoka LOJ Gospel Music. Uliona nini ndani yake ukasema tunaweza kushirikiana tukafanya kitu kikubwa ndani ya mwaka huu hapa?
Nafikiri yeye ni mtu mkubwa na ni wenzetu ambao wametutangulia kwenye kazi ya Mungu.
Okay. Yes.
Kwa ni lazima tuwape heshima yao kama watumishi wa Mungu. Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikufanya umchukue.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mr. Lomas, vipi?
Safi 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 baba.
Na nikukaribishe tena kwa ndugu yetu.
Naam, naam, naam. Asante sana.
Okay. Maongezeni wako vipi? Ni kwamba ni collaboration ya udugu au kuna malipo?
Au mengine nafikiri kwamba kuyazungumzia inakuwa sio hekima sana.
Okay.
Kuachana nayo tu. Yeah.
Ni mambo ya inbox.
Chini ya kapeti hayo Sheikh.
Okay. Sawa, bwana, nimeona Fisto wa Chumbo ametangaza kuachia Nesni Bakulutu wametangaza kuachia nyimbo ambayo walishuti siku 3 zilizopita na sasa wametangaza kuiachia, na kuna mambo mengi sana ambayo wameweza kuongea ya kuonyesha kwamba wenyewe ndio watu ambao wanafanya vizuri kuliko watu wengine wote. Ukiwa kama mwimbaji, ukiwa kama mwana gospel ambao unatazama mziki, una kipi cha kuongelea kauli yake hiyo?
Ulimzungumzia nani kwanza hapo maana?
Fisto wa Chumbo.
Fisto wa Chumbo.
Yeah.
Ndo alisema hivyo?
Ndio kitu ambacho aliongea hicho.
Kama aliongea hivyo basi aliongea vibaya sana, maana unajua hizi huduma zetu hizi katika nyanzo za kusababisha kwamba mtu uweze kuheshimika na ukubalike na watu, kwanza ni respect, alafu unatakiwa uwe na hekima nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu ukiona mtu ameanza kujikweza mwenyewe, basi ujue muda si mrefu atakwezwa.
Okay.
Atashushwa.
Shusha.
Ina maana kwamba huyo mtu atashushwa. Kwa hiyo mtu anatakiwa upandishwe, sio kwamba unajipandisha wewe kwamba unajikuta wewe ndio ufanya hiki, wewe ni wewe ni wewe. Inakuwa sio busara, yani sio busara na ileti afya kwa muziki wetu wa gospel.
Okay.
Kwa mwinjilisti huwezi kuongea hivyo. Huo ni utoto mwingi sana.
Sawa. Kwa nyimbo yenu hii hapo ambayo mmeiandaa inaonekana ni kubwa sana. Mimi nimeisikia hapa ni bonge moja la nyimbo. Unaweza ukaifanyia comparison na nyimbo gani?
Sioni.
Kulinganisha ni na nyimbo yote.
Sioni, sioni.
Hakuna.
Sioni kabisa.
Mimi ati nyimbo kubwa sana kuliko nyimbo zote ambazo zinakwenda kutoka mwaka huu.
Mimi nafikiri tusubiri tu comment kwa mashabiki.
Okay.
Yeah.
Sawa, comment yako iko vipi?
Sisi tumefanya gospel na hatujaja kuchekesha wala hatujafanya vituko.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo utofauti huko hapo. Sisi tumekuja kuimba serious music wala hatujaja kumchekesha mtu.
Okay.
Hatufanyi comedy blaza.
Kwa maana kwamba
Comedy waachia kina Gatuso, akina Kifaru na wenzao ambao wanafanya nao kazi kama hivyo, yeah.
sawa, mimi nakusikia vizuri na ninavyokusikia kuna vitu nafikiria kwenye akili yangu na najua kabisa hapa niongee nini. Comedy. Tumemuona Fisto Wachumbo na Justin Solo kwenye Bakulutu na alivyokuwa amevaa walikuwa wamevalia comedy. Kwa maana kwamba unawaambia kile kitu wanachofanya kama comedy wawaachie Gatusoanyanga na watu wengine.
Justin Solo simpiga gita huyo.
Yes, mpiga gita huyo.
Sasa sidhani kama naweza nikamzungumzia piga gita hapa. Labda angekuwa mwimbaji mwenzangu tungeongea vizuri. Yeah.
Sawa, Fisto Wachumbo naye unamzungumzia vipi? Kwa maana kwamba kila anachofanya ni comedy kwenye Bakulutu hapo tunaongelea.
Bakulutu ndo nini blaza? Mbona unachanganya?
Jina lao. Jina lao.
Ni jina lao?
Yeah, jina lao.
Labda nisaidie.
Hata jina pia halijakaa.
Labda yeye anafahamu fahamu sana. Nisaidie hata
Yes, Lingala hiyo.
Nafikiri kwamba kundi la Bakulutu, swali lako likoje kwanza?
Kutokana na maneno aliongea alisema kwamba washikaji wanavovaa, wanavoimba ni it's like wanachekesha, ni kama comedy, na comedy wenye comedy wapo wanaofanya comedy kina Gatusoanyanga, Jackson wa Kizazi Kipya, na watu wengine. Kwa hiyo waachie wale wafanye comedy. Wewe una comment gani kuhusiana na hilo?
Nafikiri jamaa ameshamaliza na yale aliongea yeye, basi amemaliza.
Okay.
Na iwe hivyo.
Wewe la kwako ni lipi?
La kwangu ni hilo hilo.
Naona kazi hapo hapo kwamba waimbe mziki waache comedy.
Yes. Wanaimba mziki na wanafanya mziki, lakini wafanye gospel, wafanye gospel.
Waimbe gospel sasa.
Lakini sioni sababu ya kuwazungumzia kwa sababu sidhani kama naweza nikayazungumzia hayo sana kwa sababu najijua sana.
Sio type yako. Sio type zenu.
Yes, na tunajijua blaza, si unajua maisha yalivyo.
Nyie mnajuana nyie.
Blaza wewe, unaona nini? Unataka nini blaza? Sisi ni Wakristo tunafanya kazi ya Mungu tu finish.
Basi.
Okay.
Yes.
Ako kila anachofanya nyie comedy.
Wafanye ni kazi ya Mungu.
Sawa. Unadhani sio busara mtu kuinjilisha katika hali ya comedy, yani akiwa amevaa mavazi yale ya comedy, akiwa anaongea kama mtu wa comedy, sio sahihi?
Ni sehemu ya Injili, lakini sisi hatuko huko.
Okay.
Yes. Inategemeana sasa. Yeah.
Okay.
Yes.
So tukifanya comparison ya nyimbo zenu wote, sasa nyimbo zako Israeli na nyimbo za huyo mnasema anafanya comedy Fisto Chumbo, kuna tofauti kidogo kwenye namba za views. Hichi kinasababishwa na nini?
Blaza,
Sawa. Wewe mziki unafanya kwa malengo gapi? Ni kutangaza injili au unafanya kwa sababu ya kutaka kupata views? Views ndo zinawafikia wale watu walengwa ambao wanaopenda mziki wenu.
nafikiri vyote vinategemeana.
Okay.
Yeah, vyote vinategemeana. Tunafanya kwa sababu ya Injili na tukifanya Injili lazima watu waangalie, na wakiangalia ndo views. Iko vyote viko mamoja.
Yote viko pamoja. Sawa, sasa wasipotazama itakuwa vipi? Ukiwa unaimba serious watatazama kweli?
Kwamba
Ukiwa unaimba, ukiwa uko serious kwenye uimbaji wako, usipochanganya changanya vitu ambavyo watu wengine wanapenda, unadhani utapata watu wa kutazama?
kwa mfano kama vitu gani?
Kama vile walivyofanya wale washikaji au Bakulutu.
Wale wanakumbusha enzi za wahenga.
Okay.
Na kama ni vile basi wafanye, ni kazi ya Mungu.
Na kile kitu anachofanya wewe kinakufunza nini?
Mimi sitaki kuwa jaji sana blaza. Si unajua mimi ni jaji wa pwani.
Okay. Naelewa.
Mimi si jaji wa pwani.
Na umevalia kabisa bwani hapo.
Kwa leo siko kazini.
Okay.
Leo siko kazini.
Kwa hiyo akiwa kazini atajaji vizuri.
Kwa nikiwa kazini nitajaji.
Okay.
Wakiniletea nao kazini najaji.
Okay.
Lakini hapa siwezi kujaji.
Kwa kwamba sasa wale unaweza ukawajaji vizuri sana.
Kama niko kazini kidogo naweza nikajaji.
Okay.
Na wenyewe wanaweza wakanijaji, lakini inategemea na muziki uko hivyo. Masikio yako tofauti tofauti.
Sawa. Loma, sogea kidogo mwanangu. Unajiteka teka, yaani mimi kuna muda nasema huyu mshikaji vipi unakwepa.
Sawa sawa sawa. Tuko hapa blaza, tuko hapa.
Nyimbo hii tumeimba kwa sababu ya watu gani? Tumeimba kwa niaba ya watu wote, tumeimba kwa, yani tumelenga watu gani kwenye nyimbo yetu?
Wimbo nafikiri kwamba ukiusikiliza tu unamlenga kila mmoja.
Okay.
Kila mmoja atakayeusikiliza basi ni wimbo ambao umemlenga sana. Kwa sababu yani mpaka kufika hapa kwanza ni neema yani. Kwa hiyo ni for all people.
Yeah.
Watu wote hadi ambao wameenda Marekani jana, wale wanatakiwa kumshukuru Mungu sana.
Yeah. Wimbo unawahusu pia.
Okay.
Kwa watu wote ndo manake.
Okay. Sawa. Kwa watu ambao labda wanakutazama, wanaoangalia, nini ambacho unaweza kuwaambia hasa hasa tunaelekea kufunga mwaka hivi?
Mimi nadhani zawadi yao ni hii hapa ambayo tunaitengeneza hapa leo. Kwa hiyo wasubiri tu. Nafikiri kwamba itatoka kwenye channel ya rafiki yangu hapa. Kwa hiyo waweze kuonyesha ule mshikamano, support.
Okay.
Kwamba wamsogeze kidogo. Si unajua kidogo ndo ameanza kuitafuta channel yake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inahitaji sana nguvu kubwa. Inahitaji nguvu kubwa, kwa hiyo nguvu kubwa tunaitegemea kwao mashabiki wenyewe.
Okay.
Waweze kupush ili kwamba rafiki yangu kidogo iwe sawa.
Sawa, mimi bwana sitaacha kuwauliza.
Wewe uliza tu, uliza, uliza tu.
Mnafanya gospel na watu wengine wanafanya gospel. Na juzi tumeona Gatusoanyanga amehusika kwenye nyimbo kwenye Coming Soon ambao ameposti. Tumeona Gatusoanyanga amehusika kwenye nyimbo ambayo ya Bakulutu. Unadhani sahihi kumwalika mtu kama yule kwenye nyimbo za Injili?
Mtu yeyote ni vizuri tu kumwalika ikiwa atakubaliana na kuja kufanya kazi.
Okay.
Kwa sababu mtu yeyote tunaweza kumtumia kwa ya kuelimisha.
Okay.
Yeah.
Kwa ile ilikuwa sehemu ya kuelimisha.
Nadhani
Sio kama kilikuwa kichekesho.
nikija kwa sababu lazima, yani lazima uchekeshaji uwepo, ndio maana nikasema sisi kama ni uchekeshaji hatuko huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, Israeli, twende tu tufunge funge. Neno la mwisho hasa kuelekea mwisho wa mwaka, lakini pia na hii nyimbo ambayo umewapa watu kama bonus.
Nafikiri itakuwa ni kazi kubwa, na kama Mungu alivyotutuma kufanya kazi ni lazima tufanye kazi yake. Kwa hivyo hatujaja kibahati mbaya, tumekuja kwa malengo fulani.
Okay.
Kwa sina mengi ya kusema, niombe watu wa Mungu wote watu follow kwenye akaunti zetu. ISRAEL KYANGA, majina yangu ni hayo hayo, lakini pia tufanye kazi ya Mungu.
Okay.
Yes.
Na
Tuache maneno maneno, si ndio?
kazi ya Mungu ifanyike na utukufu mrudie yeye, sio mwanadamu yoyote.
Maneno hapana.
Sio vizuri.
Safi, mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ambavyo tunatisha ile kinomanoma na ISRAEL KYANGA pamoja na Mr. Lomas wa LG Gospel. Mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Nyimbo utaikuta YouTube. Hapa tunashuti ni official video au ni video gani?
Ya, nafikiri kitu gani mwanangu?
Video challenge au?
Hii bado ni challenge tu video, ila video soon tu tunaiandaa muda si mrefu tu tunafikiri kwamba
Challenge, yes. Yeah.
Na yenyewe.
tutahama kidogo loko.
Okay. Hamna ama.
Tunatoka kidogo Luande lwa Arusha huko nini.
Tutaingia sehemu fulani tukafanya kitu.
Arusha Arusha.
Katika luande lingine huko.
Luande lingine huko.
Safi sana. Lwande lwingine.
Yes.
Moz Public TV. Sisi ni sisi.